Wandugu wapendwa, mahali popote mlipo, kwanza na wasalimu na nikiweza kujitambulisha mimi ni nani. Mimi naitwa Caleb Muvugizi, ninaishi Nairobi, Kayole hapa Kenya, Kayole Patanisho ndio mahali ninapoishi. Kwa sasa nataka kuwazungumzia kidogo kuhusu kampuni ya 4LIFE. 4LIFE ni jina la kizungu ambao walitoa katika msemo unaoitwa uzima kwa uzima, ndio inayoitwa 4LIFE. Hii 4LIFE ilianzia Amerika kwa mtaalamu mwenye alikuwa anafanya utafiti kuhusu maisha ya binadamu. Alitazama mwelekeo ama hatua ambazo mtu anazopiga kuanzia utotoni kuwa mtu mzima. Akakuta kuna uhai ama uzima vile unavyoendelea kupungua. Mtu huzaliwa akiwa na maisha yaliyo safi, maisha bora, maisha ambayo hana shida zozote. Wakati anaponyonyeshwa na mama, anapata kitu ambacho kinaitwa kuhamisha uhai kutoka kwa mama katika matiti na kuingia katika mtoto. Ndio maana madaktari wanatuambia ni afadhali ama ni vizuri sana kwa mama kunyonyesha mtoto kwa muda wa miezi 6 bila kula kitu kingine chochote. Hapo ni kumpea maisha mazuri. Mtoto mwenye amenyonyeshwa kwa kiwango hicho cha miezi 6 huwa na maisha mazuri sana. Hata katika wakati wake wa kukomaa huendelea kuwa na maisha ambayo hayana shida zozote. Lakini baada ya hapo mtu anaendelea kuwa na shida fulani za kuendelea kupata upungufu katika ile maisha. Ndiyo mtu anapokomaa anaanza kula chakula ambacho kina madawa hii almasi zenye tumeonelea watu wakiendelea kuzalisha kupitia madawa, ndio ikaanza kuharibu ama kufanya upungufu katika afya ya watu. Ndio huyo daktari akaanza kufanya utafiti na kuangalia kwa nini mtu anapozaliwa huwa na upungufu fulani, hawezi akatambaa, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Yeye tu analishwa ama anabebwa kama mayai, tuseme hivyo. Lakini alipotazama wanyama, tuseme kama ng'ombe, tuseme kama wanyama wengine wa msituni, tuseme kama kuku. Kuku anapotaga mayai, kuna kitu ambacho kinachopatikana katika ile yai kuku ambayo imetaga. Hiyo tunasemelea ama tunaongelea kuhusu ile kuku ya kienyeji, ile ya asili. Hapana hizi kuku za mchanganyiko na madawa ama hizi ambazo watu wanajaribu kujiundia. Hiyo kuku inapotaga hiyo mayai, wakati inaagua ile vifaranga, huwa vinaanza kutembea na kukula kitu chakula ambacho inatoka katika mchanga ama chini mahali kuna uchafu. Kwa nini hizo vifaranga haziwezi zikaharibiwa ama zikaathirika kuhusu kile chakula zinachokula? Hapo ndipo aligundua kuna kitu fulani ambacho kiko ndani ya ile yellow ya yai, ndiyo inayofanya ile kifaranga kuaguliwa ikiwa na maisha yaliyo sawa. Ndio maana inatembea siku hiyo. Baada ya siku moja, siku tatu, anaanza kutoka nje ama anatembea kama kuku nyingine kawaida. Na akaona wanyama ama ng'ombe inapozaa mtoto, huyo mtoto hutembea siku hiyo, lakini asipotembea siku hiyo inaonekana ana upungufu fulani. Lakini kwa nini hao wanyama wanaweza kuzaliwa na kutembea siku hiyo? Ni kwa sababu inapokuwa katika tumbo ya mama yake kuna ile uhusiano wa ng'ombe na mtoto. Inaponyonya ile maziwa ambayo ndiyo ya kwanza fresh, ambayo tunaita ni maziwa ya yellow, Hiyo ndio huifanya inakuwa na uhai ama uzima ambao unaipea kwa siku kadhaa. Ndiye akakuta anaweza hamisha hiyo kitu, ndio inaweza kufanya mtu aweze kurudia katika ile maisha ambayo haina upungufu katika mwili wa kibinadamu. Ndiye akafanya kuhamisha uhai kutoka maziwa ile ya kwanza yellow na ile yellow ya mayai, akaifanya inaweza kuwa inaingia katika maisha ya mwanadamu, ndio aweze kupata nguvu na kuboost ama kuinuliwa kwa ile upungufu ya maisha yake ama zile nguvu za kiutu. Ndio maana akaita 4LIFE, yani kutoa uhai sehemu fulani na kuingiza ndani ya mwanadamu. Ndio hiyo kitu tunayoita 4LIFE. Sasa mtu anapopata hiyo 4LIFE huanza kuinua maskari ama ile kitu tunasema tunaweza kuita kinga ya mwili. Kinga ya mwili inafufuliwa, inaanza kufanya kazi. Ndio maana inaweza kuitwa 4LIFE, maisha safi ama maisha bora. Kwa hivyo tunawaalika wandugu wapendwa, mahali popote mlipo, muweze kutufuata tuweze kuwaelezea zaidi kinaganaga ama kilindi cha maisha haya na jinsi ya kubadilisha maisha yetu. Tutabadilisha afya yetu, tutabadilisha mifuko yetu, tutabadilisha hata mahali tunapoishi, mazingira na kila kitu. Kupitia wapi? Kupitia 4LIFE. Na waalika na wasii wa ndugu na wadada, kila mtu anaweza jikuta katika kampuni hii, na wakati unapoingia katika hii group, wewe mwenyewe unakuwa member na inakuwa ni yako. Hautaiita tena mtu mwingine, bali itakuwa ni yako. Sisi wote nawaalika, asanteni, karibuni nyote kuhudhuria katika hii channel ama hii group tunayoita Equipe de Triumph. Tutapata pesa, tutapata maisha bora, tutapata afya. Asanteni.